Jambo mwanafunzi msikilizaji, karibu katika kipindi chetu cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Leo tutajifunza kuhusu Mkulima Tajiri. Pamoja nami katika studio ni mwalimu Naomi na wanafunzi wawili, Juma na Rehema. Karibu.
Hujambo msikilizaji. Juma na Rehema, muhali gani?
Hatujambo mwalimu.
Hatujambo mwalimu.
Leo tutajifunza kwa kusikiliza hadithi kuhusu mkulima tajiri. Mtanisikiliza kwa makini. Baadaye mtayajibu maswali kuhusu hadithi hii. Mwanafunzi msikilizaji, andaa kalamu na daftari au kifaa cha kidijitali cha kuandikia. Rehema, hebu toa mifano ya wanyama wanaofugwa nyumbani.
Wanyama wanaofugwa nyumbani ni kama kondoo, mbuzi, kuku na ng'ombe.
Vyema sana Rehema. Nawe Juma, unaweza kutoa mifano ya wanyama wanaofugwa nyumbani?
Naam mwalimu. Kuna wanyama kama ngamia na paka.
Asanteni sana wanafunzi wangu. Hadithi yetu inaitwa Mkulima Tajiri. Ana wanyama wengi katika shamba lake. Tutakapoisoma hadithi, tutahakikisha iwapo anawafuga wanyama mliowataja. Kabla ya kuendelea, Captain Tumaini yuko hapa na ujumbe muhimu. Captain Tumaini, zamu ni yako.
Ni mapumziko.
Tukacheze.
Ni salama kucheza.
Captain Tumaini!
Hamjambo, ni salama kucheza, bora
kuweka umbali ufaao na kuvaa barakoa.
Wale wanacheza mchezo salama, tujiunge nao.
Ndiyo, hakikisha umenawa mikono kwa sabuni kabla na baadaye. Kumbuka, usibadilishane barakoa hata kama rafiki yako ana nzuri.
Mwalimu wetu tukumbusha kuvaa barakoa isipokuwa wakati wa kula au kunywa.
Na hakuna kupeana peremende.
Ndiyo, marafiki zako wataelewa.
Asante.
Tuende tucheze.
Kumbuka,
hakuna kusalimia kwa mikono.
Najua, tutasalimiana hewani.
Hewani vipi?
Inua mikono na kupiga hewa kofi. Hewa tu ndio itahisi uchungu, sio mikono.
Asanteni kwa kudumisha usalama ndani na nje ya darasa.
Nawa mikono, vaa mask. Social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Asante sana rafiki yangu Captain Tumaini. Rehema na Juma, ni matumaini yangu mumeelewa ujumbe huo vyema. Basi, kabla hatujasikiliza hadithi yetu, tutajifunza maana ya maneno machache yatakayotusaidia kuielewa hadithi yetu. Mwanafunzi msikilizaji, andaa daftari, kalamu na tableti yako ili uweze kuandika majibu. Andika neno la kwanza. Neno la kwanza ni amu. Amu. Mwanafunzi msikilizaji, mweleze mwenzako maana ya neno amu. Rehema, hebu tupe jibu lako.
Amu ni kaka ya baba.
Asante Rehema. Ndugu wa kiume wa baba anaitwa amu au ami. Juma, unaweza kututungia sentensi ukitumia neno amu au ami?
Naam mwalimu, nitatumia amu. Amu yangu alininunulia vitabu.
Vyema kabisa Juma kwa jaribio lako. Mwanafunzi msikilizaji, neno la pili ni mifugo. Je, mwanafunzi msikilizaji, unajua maana ya neno mifugo? Andika maana ya neno hilo kwenye daftari lako. Juma, tuambie maana ya neno mifugo.
Mifugo ni wanyama wa nyumbani.
Sadakta kabisa Juma. Mifugo ni wanyama wa nyumbani. Rehema, wanyama wanaofugwa nyumbani huitwa mifugo. Hebu nipatie mfano wa sentensi iliyo na neno mifugo.
Babu ana mifugo wengi.
Asante sana Rehema kwa jibu lako sahihi. Mwanafunzi msikilizaji, unafikiri utajifunza nini katika hadithi ya Mkulima Tajiri? Unafikiri utajifunza nini katika hadithi ya Mkulima Tajiri? Andika jibu lako. Rehema na Juma, mnafikiri tutajifunza nini?
Mimi nitajifunza kuwa mkulima tajiri ana mifugo wengi.
Na wewe Juma?
Nafikiria kuwa nitajifunza kuhusu kazi anazofanya mkulima.
Vyema kabisa. Basi tusikilize kwa makini tunaposomewa hadithi ya Mkulima Tajiri. Baadaye tutajua kama mliofikiria yatafanyika. Kisha mtayajibu maswali.
Mkulima Tajiri. Kila jioni, Juma, Karisa na kaka yake Bakari humtembelea amu wao Mwawasi. Mwawasi ana ng'ombe zaidi ya 20. Ana kondoo zaidi ya 100. Mwawasi amefuga kuku 300 na bata 30. Jioni moja, Karisa, Bakari na Juma walimtembelea Amu. Walipofika kwake, waliona Amu hakuwa na furaha. Karisa akasema.
Naona Amu ana huzuni.
Juma akasema.
Pengine ni mgonjwa.
Bakari akasema, labda mifugo yake imepotea.
Unafikiria Amu alikuwa na shida gani?
Vijana wakatembea kwa kasi kuelekea mahali ambapo Amu Mwawasi alikuwa ameketi. Amu, kwa nini umejishika tama hivi? Bakari aliuliza. Ama mifugo? Msijali vijana. Mimi sina neno. Shida kidogo tu hapa. Mwawasi akasimama na kuwasalimia vijana hao watatu. Mwawasi akachukua hatua tatu na kusema, mimi nimewaajiri wafanyikazi 14 kunisaidia kazi. Kitambi ndiye mfanyikazi mkuu hapa. Yeye ndiye anayewasimamia wafanyikazi wale wengine 13. Tumekaa naye hapa kwa miaka 23. Kitambi ni mzee, ana watoto 5. Siku tatu zilizopita alipokea simu kuwa mwanawe wa mwisho alikuwa mgonjwa.
Aliposikia hivyo, alichukua mshahara wake wa shilingi 10,000. Aliondoka kuelekea nyumbani kwake ambako ni karibu kilomita 400 kutoka hapa. Kuondoka kwake kunanitia hofu kidogo.
Kwa nini kuondoka kwake kuna kutia hofu?
Juma aliuliza.
Wewe unafikiria ni kwa nini kuondoka kwa Kitambi kulimtia Amu Mwawasi wasiwasi?
Mwawasi akasafisha koo kisha akamshika Juma mkono. Hebu njoo nikuonyeshe kitu, akasema huku akipiga hatua mbili na Juma, kisha akaendelea. Unawaona hawa kondoo wa kike?
Ndiyo.
Juma akajibu. Ni wangapi? Mwawasi akauliza.
1, 2, 3.
Juma akaanza kuhesabu.
Ni wengi sana Amu, nadhani ni karibu 40 hivi.
Juma akasema, naam, umekaribia idadi kamili. Hawa kondoo wa kike ni 47. Wengi wao wanatarajiwa kuzaa kwa muda wa siku 5 hadi 8 hivi. Tunatarajia wanakondoo wengi wiki hii. Amu Mwawasi akasema. Akaendelea, hofu yangu ni kwamba mzee Kitambi ndiye anayefahamu zaidi jinsi ya kuwalea wanakondoo na mama zao. Sasa ninahofia kondoo hawa wakizaa huenda wakaathirika na kufa. Hiyo itakuwa hasara kubwa sana. Ninatumaini mwanawe atapata nafuu haraka ili arejee kazini.
Maskini mzee Kitambi. Sijui kama mtoto wake atapona haraka aweze kurudi kazini.
Karisa akasema,
Amu, ikiwa utahitaji msaada, tutakaa hapa ili tukusaidie. Tutajifunza jinsi ya kuwalea kondoo wachanga katika likizo hii ya majuma matatu.
Hilo ni wazo bora Karisa. Amu akasema, aha, bila shaka kila mmoja wenu atapata hela kidogo ya kununulia vitabu. Mtapata ujuzi mkubwa wa kufuga mifugo. Mkinisaidia hapa, nitawapa kila mmoja shilingi 150 kila siku kama shukrani. Vijana hao walifurahi sana. Kila mmoja wao alikuwa na tabasamu kubwa sana usoni mwake. Mara moja walitoka wakaenda kuvaa viatu vya kazi. Juma akamuuliza Bakari.
Tukifanya kazi hapa siku 5 kwa wiki, tutakuwa na pesa kiasi gani kwa jumla?
Bakari akasema, hebu nifanye hesabu. Shilingi 150 mara 3 itakuwa ni shilingi 450. Sasa shilingi 450 mara 5 itakuwa shilingi 2250. Tutakuwa matajiri sana hapa mtaani. Tutanunua chochote tutakacho. Tutanunua viatu vya kisasa. Karisa akasema,
Mnaonaje tukimwomba Amu atupatie kondoo mmoja kila mmoja wetu badala ya pesa? Tutawauliza wazazi wetu watusaidie kufuga. Mimi ningependa kuwa mfugaji kama Amu nikikamilisha masomo. Nitakuwa na mifugo aina mbalimbali.
Asanteni wanafunzi kwa kusikiliza hadithi hiyo tamu.
Mwanafunzi msikilizaji, ni matumaini yangu umefurahia na kujifunza mengi katika hadithi hii. Je, Rehema na Juma, yale mliofikiria yatatokea yalifanyika?
Ndiyo mwalimu.
Basi Rehema, sema kile ulichofikiria kitafanyika.
Nilisema kuwa mkulima tajiri angekuwa na mifugo wengi.
Vizuri sana. Nawe Juma?
Mimi nilisema kuwa nitajifunza kazi anazofanya mkulima.
Asanteni kwa kunikumbusha yale mlikuwa mmefikiria. Mwanafunzi msikilizaji, sasa ni wakati wa kujibu maswali. Swali la kwanza. Mfanyakazi mkuu katika shamba la Mwawasi aliitwa nani? Mfanyakazi mkuu katika shamba la Mwawasi aliitwa nani? Rehema, hebu nipe jibu lako.
Mfanyakazi mkuu aliitwa Kitambi.
Vyema kabisa Rehema. Mfanyakazi mkuu katika shamba la Mwawasi alikuwa akiitwa Mzee Kitambi. Swali la pili. Mwanafunzi msikilizaji, kwa nini Amu alihuzunika? Kwa nini Amu alihuzunika? Hebu nipe jibu. Juma, hebu tupe jibu lako.
Amu alihuzunika kwa sababu Mzee Kitambi hakuwepo.
Shukran Juma kwa kusikiliza hadithi kwa makini. Swali la tatu. Kondoo wa kike walikuwa wangapi? Kondoo wa kike walikuwa wangapi? Rehema, utajaribu swali hilo?
Walikuwa kama 40 hivi.
Mwalimu Naomi, walikuwa 47.
Asanteni kwa kujaribu Rehema na Juma. Ama kweli kondoo wa kike walikuwa 47. Mwanafunzi msikilizaji, unajua faida zipi za ufugaji? Hebu mweleze mwenzako. Ni matumaini yangu umetaja faida za ufugaji. Juma.
Faida ya kwanza ya ufugaji ni kupata chakula.
Shukran kabisa Juma. Ufugaji wa mifugo una faida nyingi. Ufugaji husaidia wafanyakazi kupata pesa na hata kuimarisha uchumi wa nchi. Leo tumejifunza kuhusu hadithi ya mkulima tajiri. Kutokana na hadithi yetu, tumejifunza kuhusu ufugaji wa mifugo. Tumejifunza kwamba ukulima una faida nyingi. Vilevile, tumeona umuhimu wa kujali wafanyakazi kwa kuwasaidia wakiwa katika shida. Captain Tumaini anarejea tena ili atupatie ujumbe muhimu.
Baraka, uko sawa?
Wazazi wangu wameniambia nyanyake naye ana COVID.
Nanaya je?
Natumai ako sawa.
Captain Tumaini!
Hamjambo, kupambana na ugonjwa wa COVID nyumbani kwetu ni hali halisi. Kama nyanyake Naya ana COVID, inabidi Naya ajitenge na wengine hadi nyanyake apone na Naya awe sawa pia.
Lazima waende hospitalini.
Sio lazima kwa watu wengi walio na COVID kwenda hospitalini kama sio wagonjwa sana.
Kwa hivyo wanaweza kaa nyumbani.
Ndiyo, bora wanazingatia maagizo ya kutibu COVID nyumbani. Wanapaswa kudumisha umbali wa mwili na kuvaa barakoa kila wakati.
Labda kusaidia, tunaweza kuimba wimbo nje ambapo anaweza kutusikia, au kuchora picha, au kuandika barua.
Wazo nzuri Elsa, itakuwa poa na salama kuimba nje.
Nina sauti bora zaidi. Na wanawa mikono, vamos, vamos.
Endelea na mazoezi Baraka, na tukumbuke kumkaribisha Naya na watoto wengine kucheza wakati itakuwa salama kwao.
Nawa mikono, vaa mask. Social distancing ni a must.
Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na USAID.
Shukran sana Captain Tumaini na marafiki zako. Na asanteni sana Juma na Rehema kwa kushirikiana nami katika kipindi cha leo.
Karibu mwalimu.
Karibu mwalimu.
Hicho kimekuwa ni kipindi cha hadithi za Tusome kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza hadi ya tatu. Mwalimu amekuwa ni
Naomi Ramtu.
wanafunzi walikuwa ni
Keisha Sharon.
Na EJ Washington.
nami ni Lawrence Kanywa. Kipindi hiki kimeandikwa na jopo la somo la shughuli za Kiswahili. Kimerekodiwa na Cindy Katumbi na George Mlanga na kutayarishwa na Zakari Kago kwa niaba ya idara ya mawasiliano ya kielimu ya taasisi ya kuandaa na kukuza mitaala Kenya, KICD. Kipindi hiki kimewezeshwa kwa ufadhili wa shirika la maendeleo ya kimataifa la Amerika, USAID, na Wizara ya Elimu nchini Kenya kupitia kwa mradi wa Tusome. Hadi wakati mwingine.
Kwaherini.
Kwaherini.